Which transforms our lives and that which renews our minds.
Yale ambayo yanabadilisha maisha yetu, yale ambayo yanauisha nia zetu.
Lord, we thank you for your love that endureth forever.
Bwana, tunashukuru kwa upendo wako udumuo milele.
Thank you for your mercies that are new every morning.
Asante kwa rehema zako ambazo ni mpya kila asubuhi.
And thank you for your grace that is so sufficient.
Asante kwa rehema zako ambazo ni zinatosha.
Thank you, Lord Jesus, for gathering us here.
Asante Bwana Yesu kutukusanya hapa.
We bless your name.
Tunabariki jina lako.
For it's in Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Let everyone say amen.
Kila mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
And we can be seated in the presence of the Lord.
Tunaweza keti weponi mwa Bwana.
Thank you, thank you, praise and worship team.
Asante kikundi cha sifa na ibada.
Thank you, thank you, Dixon
Asante ndugu yetu Dickson na kikundi kizima.
and the company. I highly encourage you to do that before you become a senior citizen.
Nawatia moyo kufanya hivyo kabla ukue
Amen.
Amen.
Because days will come when there will be no coordination.
Hizo siku zinakuja wakati ambapo hakutakuwa na kuunganika kuzuri, lakini bado tunamsifu Bwana.
But we still praise the Lord. Amen.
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 You're still in the house?
Bado mko kwenye nyumba?
We are in day number 2
Tuko katika siku ya pili
of our Funga Mwaka na Bwana conference.
wa kongamano letu la Funga Mwaka na Bwana.
Amen.
Amen.
And on this day number 2, I still want to announce to us that we will be having Fungua Mwaka na Bwana conference
Na hii siku ya pili bado nataka nitangazieni, tutakuwa na kongamano la Fungua Mwaka na Bwana
on the very first day of 2026,
siku ya kwanza ya mwaka 2026, Januari 1.
from January 1st, the real Fungua Mwaka na Bwana.
Fungua Mwaka na Bwana halisi.
We will be opening the year with a conference, a 3 days conference.
Tutakuwa tunafungua mwaka na kongamano, kongamano la siku 3.
You can't afford to miss it, or you can miss it at your own risk.
Hauwezi kosa, utakosa kwa hatari yako.
Amen.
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 Thank you, thank you, our speakers that ministered yesterday.
Asante sana wanenaji wetu walionena jana.
Bishop Vincent, you were such a blessing.
Askofu Vincent, ulikuwa wa baraka kuu.
Can we celebrate Bishop Vincent?
Wacha tumsherekee Askofu Vincent.
Amen, amen.
Amen.
Apostle Albert, thank you for being used by God powerfully yesterday.
Mtume Albert, asante kwa kutumika na Mungu kwa nguvu jana.
Can we celebrate Apostle Albert?
Wacha tumsherekee Mtume Albert.
Amen.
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 And in this day number 2, God has blessed us.
Na siku hii ya pili Mungu ametubariki.
Amen.
Amen.
God has blessed us with such a unique anointing
Mungu ametubariki na upako wa kipekee
on such a great man of God,
kwa mtumishi wa Mungu aliye mkuu,
a man that I've walked with for more than 30 years,
mtu ambaye nimetembea naye zaidi ya miaka 30,
a man who is my big brother.
mtu ambaye ni ndugu yangu mkubwa.
When our youth team went to Uganda, was it last week or the other week?
Wakati kikundi chetu cha vijana kilienda Uganda lile juma lingine,
It was just a picture of what we used to do those days.
ilikuwa tu ni taswira ya yale tulikuwa tunafanya siku zile.
And so you guys are walking in the footsteps
Kwa hivyo nyinyi watu mnatembea katika nyayo za viongozi wenu, na hayo ndiyo tulifanya sisi, ni matokeo ya hiyo aina hiyo ya misheni, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
of your leaders. And that's exactly what we used to do. We are products of that kind of mission. And we have every reason to thank God. Amen. So my big brother, Bishop Dr.
Amen. Kwa hivyo ndugu yangu mkubwa
Nelson Wesamoyo,
Askofu Daktari Nelson Wesamoyo
who comes to us all the way from Mbale, Uganda.
anakuja kwetu kutoka kote kote mbali.
God has given him a word for us.
Mungu amempa neno kwa ajili yetu.
Welcome, welcome. Let us celebrate him.
Karibishe, wacha tumsherekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's all stand up and raise our hands to the Lord.
Wacha tusimame sote tuinue mikono zetu mbele za Bwana.
We give him all the glory.
Tunampa utukufu wote.
We give him all the honor.
Tunampa heshima zote.
Jesus was slain
Yesu aliuawa kwa nguvu, kwa utukufu, kwa heshima, kwa hekima, kwa baraka na kwa utajiri.
for power, for glory, for honor, for wisdom, for blessings, for riches. We are here to exalt him.
Tuko hapa kuliinua jina lake.
Thank you, Father, for giving us such a glorious time
Asante Baba kutupa wakati mkuu kwa kuwa kwenye uwepo wako.
of being in your presence. Thank you for the way you work with us.
Asante vile unatembea nasi.
Thank you for making us to remain a peg in your temple,
Asante kutuweka kwenye hekalu lako.
a peg of revival.
A remnant that you can count on
Wasalio ambayo unaweza hesabia.
as far as revival is concerned.
Na Baba uvuvio unahusika.
We appreciate you, God.
Tunakushukuru Mungu.
Somebody put your hands together and appreciate the Lord.
Mtu weka mikono yako pamoja umshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Let us get seated in the presence of God.
Wacha tuketi uweponi mwa Bwana.
I feel so much honored
Na hii kuheshimika sana
to stand before the ambassadors of Christ like yourself.
kusimama mbele ya mabalozi wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
You are the representatives of heaven.
Nyinyi ni wawakilishi wa mbinguni,
So to stand before you, to me, I count it as a very big privilege.
na kwa hivyo kusimama mbele yenu kwangu mimi nahesabu kuwa ni tunuku kubwa.
I want to thank God who has given us opportunity
Tunashukuru Mungu aliyetupa fursa hii
to gather today in this place.
kukusanyika hapa leo hii.
Amen.
Amen.
And what excites me more,
Na kile kinanifurahisha sana
that is to see faces that I have seen for the past 23, 25 years still around here.
kuona nyuso ambazo niliziona yapata miaka 20, 25 iliyopita.
What a joy to meet brothers and sisters whom we have worked with for decades and decades.
Furaha iliyoje kuwa na ndugu na dada ambao umetembea nao kwa karne na karne.
Hallelujah. When I see Brother George here, I say, oh, praise the Lord.
Nikimwona ndugu George nasema Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Though he says I'm growing younger, but I think for him he's growing younger.
Yeye anasema mimi naendelea kuwa mchanga, lakini na yeye.
Amen.
Amen.
Dear brothers and sisters in the Lord,
Wapendwa katika Kristo,
we have come all the way from Uganda,
tumetoka kote kote kutoka Uganda, Mbale.
Mbale. We are your neighbors.
Sisi ni jirani zenu.
We all belong to the Mulembe nation.
Sisi wote ni wa Mlembe, taifa la Mlembe.
So, Mulembe Nabi. Amen.
Amen.
I would like to introduce you the team that I moved with.
Nataka niwajulisheni kikundi nilichotembea nacho.
I have a son I moved with.
Niko na mwana nilitembea naye.
David is just on the camera there.
Daudi yuko penye kamera pale.
Amen.
Amen.
I want to introduce to us a pastor,
Nataka nijulisheni mchungaji.
a new generation pastor. Yeah.
Mchungaji wa kizazi kipya.
And I brought him for that purpose, that he can also walk in the footsteps that I moved in.
Amen. Na yeye pia anaweza tembea kwenye nyayo ambayo nimetembea.
Let me invite Pastor Rogers to greet us.
Wacha nimkaribishe mchungaji atusalimie tu.
Amen.
Asante Bishop.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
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 Tumefurahi sana kuwa hapa Webuye.
Amen.
Hallelujah. And I want to thank Bishop for coming along with us.
Amen. Nataka nimshukuru askofu kukuja pamoja nasi.
And we appreciate Bishop and Mama
Tunashukuru askofu na mama na wachungaji na vijana wenzangu
and other pastors, my fellow youth. Also those who came 2 weeks ago to be with us and minister to the people in Uganda.
wale waliokuja wiki mbili zilizopita wakahudumu nasi.
Tafadhali tuwapigie makofi.
Amen.
So we are grateful that we are here.
Tunashukuru tuko hapa.
My name is Pastor Rogers Masava.
Jina lake ni Rogers Masava,
I'm the youth pastor back in Redeemed of the Deliverance Church, Maluku.
mchungaji wa vijana kule kwa kanisa la Redeemed.
We love you so much.
Tunawapenda sana.
Bishop has just been talking to us for so many years
Askofu amekuwa anaongea nasi kwa miaka mingi sana.
that you have so many brothers and sisters in the Lord.
Niko na ndugu na dada wengi katika Bwana.
Of course, we had received Bishop and Pastor Jamal, Pastor Shadrach.
Tulikuwa tumepokea askofu, lakini leo tumeona ndugu wengi.
But today we have seen so many brothers and sisters. So we love you so much.
Tunawapenda sana na Mungu awabariki.
And may God bless you. Asante.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Like you've heard, I'm Nelson Wesamoyo.
Vile mlisikia majina yake ni Nelson Wesamoyo,
And the Lord was so gracious to me, and he gave me a wonderful wife called Agnes.
na Bwana akakuwa mkarimu sana akanipa mke mrembo ambaye anaitwa Agnes.
And by the grace of God, we have lived together now, coming to 30 years.
Na kwa neema ya Mungu sasa tunaelekea miaka 30.
We thank God for his grace.
Tunashukuru Mungu kwa neema yake.
He called me to ministry many years ago,
Aliniita kwenye huduma miaka mingi iliyopita
and he has sustained me up to now.
na amenihifadhi hadi leo.
But one of the things that strengthened my ministry
Lakini jambo moja lilitia nguvu huduma wangu
is when I met a brother
ni wakati nilikutana na ndugu ambaye namuita ndugu yangu mdogo.
whom I call my younger brother. And since that time,
Na tangia wakati ule
we have seen the Lord raise us from glory to glory.
tumeona Mungu akituinua utukufu hadi utukufu.
We have seen him move us from grass to grace.
Tumemwona akituinua kutoka chini hadi juu.
Amen. We have seen him move us from doom to boom.
Amen.
Tumemuona akituinua kutoka chini
Economically, spiritually, we have enjoyed that boom.
kifedha, kiroho tumeinuliwa.
Hallelujah.
Amen.
What a privilege to serve Jesus.
Ni tunuku lililoje kumtumikia Yesu.
Bishop Eric Mudenyo and his wife Rose
Askofu Eric Mudenyo na mkewe Rose ni wa karibu sana kwetu.
are so close to us. If I go to their home and or come to their ministry and they discard me,
Na nikienda kwao nyumbani ama nikuje kwa huduma na wasinitambue,
I can easily think that in heaven they have also discarded me.
naweza fikiria kwa mbinguni labda sitatambuliwa.
But it doesn't matter what circumstances surround me.
Lakini haijalishi ni hali gani zimenizunguka, nikikuja kwao
Whenever I come to them, I get encouraged.
natiwa moyo.
They are such a source of encouragement to us.
Wao ni chanzo cha kutiwa moyo kwetu.
I have enjoyed their love.
Nimefurahia upendo wao, nimefurahia ukarimu wao,
I've enjoyed their generosity. I've enjoyed their compassion.
nimefurahia ukarimu wao, na maisha yangu hayajabakia sawia.
And my life has never remained the same. Above all, I have enjoyed their loving the Lord
Zaidi ya yote, na zaidi ya yote nimefurahia upendo wao ndani ya Bwana
and choosing to love the Lord, to serve the Lord.
na kumtumikia, kumtumia Mungu.
We have so many stories to tell,
Tuna hadithi nyingi sana za kusema,
but it would be very bad for us to talk about stories
lakini itakuwa mbaya tuongee tu juu ya hadithi na tusahau makusudi yaliyotukusanya hapa.
and we forget the purpose that gathered us here. Nevertheless, as preachers, even as we preach, there could be some stories that will come.
Hata hivyo, kama wahubiri, hata tunapohubiri, kuna hadithi tu zinakuja.
So my sermon will be full of stories and testimonies here and there
Kwa hivyo mahubiri yangu yatajaa hadithi na shuhuda
for purposes of edifying the church.
kwa sababu tu ya kuliinua kanisa.
Amen.
Amen.
The topic, I mean the theme for this year
Kwa hivyo mada ya mwaka huu
is very, very encouraging to me.
ni ya kutia moyo sana kwangu.
It talks about the time to rebuild,
Inanena muda wa kujenga upya, muda wa kuinua, muda wa kukarabati
the time to raise, the time to repair, the time to restore.
na muda wa kurejesha.
Amen.
Amen.
There are a few words which are very key here.
Kuna maneno tu machache ambayo ni ya kimsingi hapa.
When you talk of rebuilding,
Ukisema kujenga upya,
it speaks a lot of volumes.
inanena mambo mengi sana.
It's either what you built some time ago has been destroyed,
Kile ulijenga pale mbeleni kimeharibika,
or you are intentionally wanting to rehabilitate what is remaining.
ama unataka tu kumalizia kile kimebaki, sio kuharibu.
No destruction, but maybe the place has become old.
Labda imezeeka, unataka kuitengeneza,
You feel you should renovate. You feel you should rehabilitate a few areas.
unataka utengeneze mahali kadhaa.
And I'm happy that we're in that season.
Na nafurahi tuko kwa majira haya.
God is to rebuild us.
Mungu anatujenga upya.
God is to renovate us.
Mungu anatujenga upya.
God to rehabilitate us.
Mungu anatutengeneza.
Amen. It's time to rise.
Amen. Ni wakati wa kuinuka.
It doesn't matter where we are today.
Haijalishi tuko wapi leo.
The future is bright.
Usoni uko na mwanga.
The height at which we are
Umbali ambao tumefika,
may not be the height at which God wants us to remain forever.
labda sio urefu, Mungu anataka tubaki pale.
Therefore, it is time that he comes and raises us
Kwa hivyo ni muda ili aje atuinue kwa kiwango kuu ambacho kinamfurahisha.
to a higher level that pleases him. Amen.
Amen.
There could be those things that we have lost,
Labda kuna mambo tumepoteza,
but the time is now for restoration.
lakini wakati ni sasa wa kurejeshwa.
Amen.
Amen.
When I looked at the scripture, we can read it. I want us to read it from verse Isaiah chapter 58
Tusome Isaiah 58
and from verse 6 to 12.
kuanzia 6 hadi 12.
Isaiah 58,
Isaiah 58
verse 6 down to 12.
kuanzia 6 hadi 12.
Is this not the fast that I have chosen?
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
To look, okay. Yeah. Is this not the fast that I have chosen?
Je, hii sio ndiyo saumu aina ya mfungo niliyochagua?
To loose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go free, and that you break every yoke.
Kufungua minyororo ya udhalimu, kufungua kamba na za nira, kuwaweka huru walioonewa na kuvunja kila nira.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Is it not to share your bread with the hungry,
Je, sio kushiriki chakula chako na wenye njaa
and that you bring to your house the poor who are cast out?
na kuwapatia maskini wasiokuwa na makao hifadhi?
When you see the naked, that you cover him and not hide yourself from your own flesh?
Unapomwona aliye uchi umvike, wala si kumkimbia mtu wa nyama na damu yako mwenyewe.
Then your light shall break forth like the morning, your healing shall spring forth speedily, and your righteousness shall go before you. The glory of the Lord be your rear guard.
Ndipo nuru yako itajitokeza kama mapambazuko, na uponyaji wako utatokea upesi. Ndipo haki yako itakapokutangulia mbele yako, na utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako.
Then you shall call, and the Lord will answer.
Ndipo utaita naye Bwana atajibu.
You shall cry, and he will say, Here I am.
Utalia kuomba msaada, naye atasema mimi hapa.
If you take away the yoke from your midst,
Kama ukiondoa nira ya udhalimu,
the pointing of the finger and speaking wickedness,
kutokunyosha kidole na kumzungumza maovu,
if you extend your soul to the hungry and satisfy the afflicted soul,
nanyi kama mtakunjua mtu mwenye njaa nafsi zake na kumtosheleza mahitaji
then your light shall dawn in the darkness,
ya walioonewa, ndipo nuru yenu itakapong'aa gizani,
and your darkness shall be as the noonday.
nao usiku wenu utakuwa kama adhuhuri.
The Lord will guide you continually and satisfy your soul in drought and strengthen your bones.
Bwana atakuongeza siku zote, atayatoshelesha mahitaji yako katika nchi kame, naye ataitia nguvu mifupa yako.
You shall be a watered garden, and like a spring of water whose waters do not fail.
Utakuwa kama bustani iliyonyweshwa vizuri, kama chemichemi ambayo maji yake hayakauki kamwe.
Those from among you shall build the old waste places.
Watu wako watajenga tena magovu ya zamani ya kuinua misingi ya kale.
You shall raise up the foundations of many generations, and you shall be called the repairer of the breach,
Kuinua misingi ya kale. Utaitwa mwenye kukarabati kuta
the restorer of streets to dwell in.
zilizobomoka, mwenye kufanya upya barabara zenye makazi.
We bless the Lord for that word.
Tunabariki Bwana kwa neno lake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is a lot that we can talk about through that portion of scripture.
Kuna mengi tunaweza nena kupitia maandiko haya.
But before Isaiah wrote chapter 58,
Kabla Isaya andike mlango wa 58,
there are very wonderful passages in chapter 57
kuna vifungu vizuri sana mlango wa 57
that gives us a very wonderful background and the foundation.
ambaye inatupa msingi mzuri.
In chapter 57 of Isaiah,
Mlango wa 57 Isaya,
we read that many people had shifted away
tunasoma watu wengi walikuwa wamesonga, walikuwa wametoka kwa njia za Mungu.
from the ways of God. Amen. They had formed for themselves foreign gods.
Amen. Walikuwa wamejitengenezea miungu.
They were, working hard to please themselves.
Walikuwa wanafanya bidii kujifurahisha.
And the wickedness was the order of the day.
Na uovu ulikuwa ndio mtindo wa kila siku.
Amen.
Amen.
But as you read verse 1 of chapter 57,
Unaposoma mstari wa kwanza mlango wa 57,
there is a promise that is given to the righteous,
kuna ahadi inapewa wenye haki
which I see is being fulfilled in Isaiah 58
ambayo naona inatimia katika Isaya 58
in our theme verse 12.
katika mada yetu mstari wa 12.
Let's read verse 1 of chapter 57 of Isaiah.
Wacha tusome mstari wa kwanza mlango wa 57.
The righteous perishes, and no man takes it to heart.
Mwenye haki hupotea, wala hata mmoja awezaye hilo moyoni mwake.
Merciful men are taken away,
Watu wanaomcha Mungu huondolewa,
while no one considers that the righteous is taken away from evil.
wala hakuna hata mmoja anaelewa kuwa wenye haki wameondolewa.
Let's go to verse 2.
Wacha twende mstari wa pili.
He shall enter into peace.
Wale wanaenda ndani ya unyofu
They shall rest in their beds.
huwa na amani, hupata pumziko.
Each one walking in his uprightness.
Hupata pumziko walalapo mautini.
Verse 2, verse 3.
Mstari wa 3.
But come here, you sons of the sorcerers,
Lakini ninyi njoni hapa, ninyi wana wa wachawi,
you offsprings of the adulterer
ninyi wazao wa wasinzi na makahaba na makahaba.
and the harlot. You know, he begins with the righteous suffering,
Anaanza na mateso
but he gives the reason why the righteous were suffering.
na anapeana sababu kwa nini mwandishi anateseka.
The land had been taken up by sorcerers, they had been taken up by prostitution,
Shamba ama ilikuwa imechukuliwa na makahaba
and for them to get out of their prostitution and their sorcery,
ili wao waondoke katika uchawi wao na ukahaba wao.
they thought they could bribe God through fasting.
Walifikia watamhonga Mungu kwa kufunga.
Hallelujah. So they began to fast.
Amen. Kwa hivyo wakaanza kufunga.
They could do all the rituals. They could smear themselves with ashes.
Wakafanya tamaduni zote. Wangejipaka majivu, wangevaa matambara, wangeomba na hata wajikatekate.
They could put on rags. They could pray. And they maybe cut themselves. And maybe they were following the procedure. They're following the procedure that God had given
Na walikuwa wafuati yale maagizo Mungu aliwapa
as far as fasting was concerned.
kulingana na hali ya kufunga.
But the more they were doing that, the more they were fasting, the more they were walking away from the ways of the Lord.
Lakini zaidi walifanya vile, zaidi walifunga, zaidi waliondoka katika njia za Mungu.
And now God comes to teach them the true fast.
Na kwa hivyo Mungu anakuja kuwafundisha fungo la kweli.
Amen. He begins to teach them the true fast.
Anawafundisha kufunga kwa kweli.
He tells them fasting is not about themselves.
Anawaambia kufunga hakuwahusu wao.
Of course, fasting helps them
Oh, kufunga kunawasaidia ndio kupata kile wanataka,
to acquire whatever they want. Maybe to show that they were humble.
labda kuonyesha unyenyekevu wao,
But there is more than just humbling ourselves and smearing ourselves with ashes.
lakini ni zaidi ya kunyenyekea na kujipaka majivu.
Hallelujah. There is something better.
Amen. Kuna kitu bora,
There is something that pleases God than just humbling ourselves and putting on rags.
kuna kitu kinamfurahisha Mungu kuliko tu kujinyenyekesha na kuvaa matambara.
There is something better than us lamenting in the streets.
Kuna kitu bora.
Lamenting in the streets.
Kulalamika katika mitaa,
Showing everyone that we are fasting and praying.
kuonyesha kila mtu ya kwamba tunafunga na kuomba.
Ladies and gentlemen, I am not in any way saying fasting and praying is bad.
Bibi na mabwana, sisemi kufunga kwako ni kubaya,
But God was addressing the motive of fasting.
lakini Mungu alikuwa ananenea makusudi ya kufunga.
Their motive of fasting was wrong.
Makusudi yao ya kufunga yalikuwa mabaya.
They thought through fasting they were to please God.
Walifanya kufunga ili wampendeze Mungu,
But the Lord teaches them, like we read in from verse 6 to 12
lakini Bwana anawafundisha. Tuliposoma mstari wa 6 hadi 10 wa Isaya 58.
of Isaiah 58. And this is what we learn.
Na haya ndiyo tunajifundisha.
We cannot be saved without faith
Hatuwezi okolewa bila imani ndani ya Kristo.
in Christ. But our faith
Lakini
lacks sincerity
imani yetu inakosa uwazi
if it doesn't reach out to others.
kama haifikilii wengine.
I want to repeat this statement I made.
Wacha nirudie usemi huu.
We cannot be saved
Hatuwezi okolewa
without faith in Christ.
pasipo na imani ndani ya Kristo.
We cannot be saved without putting our trust in God.
Hatuwezi okolewa pasipo kuweka tumaini letu kwa Mungu.
But our faith lacks sincerity
Lakini imani yetu inakosa uaminifu
if it doesn't reach out to others.
kama haifikii wengine.
Amen.
Amen.
We can trust God,
Tunaweza mtumainia Bwana ya maana sana.
and it's very important. But if our trust in God is for our own selfish ends,
Lakini ikiwa kuamini kwetu ndani ya Mungu ni kwa sababu ya ubinafsi wetu
and we don't reach out
na hatufikii wengine,
to others, then our fasting, our trusting Jesus, or trusting God is in vain.
kwa hivyo kufunga kwetu ama kuamini kwetu ndani ya Yesu, kuamini kwetu kwa Mungu ni bure.
And that's why God is addressing this issue very seriously.
Ndio sababu Mungu anashughulikia swala hili.
Today in our generation, there's so many gymnastics we are doing in the church.
Kwa kizazi chetu tuna sarakasi nyingi tunafanya kanisani.
We can repent and jump the whole week.
Tunaweza tubu na turuke juma zima.
In our place there in Mbale, we have people, We have a type of, I mean, a group of Christians.
Tuna kikundi cha Wakristo
They believe that you have not been forgiven if you just step out, you don't repent as you are stepping down.
wanaamini hujasamehewa kama huwezi gonga mguu chini.
I don't know where you have them here.
Sijui kama tuko nao huku.
If you don't, the more you step and jump, the more you are forgiven.
Zaidi unagonga mguu kigonga, ndio zaidi unasamehewa.
We can do all those things.
Tunaweza fanya haya mambo yote.
It's not bad to repent.
Sio vibaya kutubu, sio vibaya kulia,
It's not bad to cry. But if our motive of crying and repenting
lakini makusudi yetu ya kulia na kutubu
is just, to secure a good place before the Lord,
yaani ni kupata tu nafasi nzuri mbele ya Bwana,
and we forget the horizontal responsibility,
na tunasahau ule uhusiano wa moja kwa moja.
I'm telling you, the vertical will not be happy with us.
Na kuambia ile ya kwenda juu haitakuwa nasi.
Amen. It is important that we be balanced.
Amen. Ni ya maana sana tusawazishe.
That even when we are struggling for the vertical relationship,
Ikiwa tunang'ang'ana na uhusiano wa kwenda juu,
we also consider the horizontal relationship.
na pia tuangalie uhusiano wa moja kwa moja,
That we are able to look at each other with a kind eye.
na tuangaliane moja kwa mwingine na jicho la huruma.
We are able to reach out to one another with concern.
Tunaweza fikiana kwa kujuliana hali.
We are able to reach out to one another with compassion.
Tufikiane moja kwa mwingine na huruma.
Hallelujah. That we don't wait until we receive a dream from heaven that now move and help the poor or the orphan.
Amen. Hatuwezi ngoja tupate ndoto kutoka mbinguni. Sasa enda usaidie maskini na mayatima.
But we can use our physical eyes and make intent observation
Lakini tutatumia macho yetu ya kawaida na tutazame kimakini
and really see that there is somebody suffering,
na tuone kweli kuna mtu anateseka,
and we begin to ask ourselves, how best can we help this person?
na tujiambie tunamsaidia kwa njia gani iliyo bora.
Hallelujah. God says that's the first I commanded you to have.
Amen. Mungu anasema huo ndio kufunga na tamani mfanye.
Not to be selfish, but be generous in your life.
Tusiwe wachoyo, lakini tuwe wakarimu maishani mwetu.
Hallelujah.
Amen.
So we cannot be saved without faith in Jesus Christ.
Kwa hivyo hatuwezi okolewa bila imani ndani ya Kristo.
That is very important.
Hiyo ni ya maana sana.
Salvation is by grace through faith.
Wokovu ni kwa neema kupitia imani.
Amen. But if our faith in Christ Jesus lacks sincerity,
Amen. Lakini ikiwa imani yetu ndani ya Kristo inakosa uaminifu
if it doesn't reach out to others, then we are doomed.
na haifikilii wengine, kwa hiyo tumepotea.
Amen.
Amen.
Friends, God was showing the children of Israel, fasting can be beneficial spiritually
Marafiki, Mungu alikuwa ananena na wana wa Israeli. Kitu moja ya kutufaidisha kiroho ni ya kimwili,
and physically. But at its best, fasting helps only the person who is doing it.
lakini katika ubora wake kufunga kunasaidia tu yule mtu anafanya tendo hilo.
Amen.
Amen.
It helps the person who is doing it.
Inasaidia yule mtu anafanya.
And yet God, in his plan,
Na Mungu katika mipangilio yake
he wants us as Christians, as individual Christians, to spread
alitaka sisi kama Wakristo tusonge mbele na tufikie mmoja kwa mwingine.
and reach out to one another. God says he wants fasting to go beyond our own personal growth
Mungu anataka kufunga kwetu kuende zaidi ya kukua kwetu kibinafsi, kwa matendo ya ukarimu, ya kusaidia, ya haki na ya ukarimu.
to acts of kindness, charity, justice, and generosity. I just want to repeat this.
Nataka tu nirudie hili.
God implores us to ensure that our fasting goes beyond our personal growth.
Mungu anatusihi kuhakikisha kwamba kufunga kwetu unaenda zaidi ya kukua kwetu kibinafsi,
That it goes to acts of kindness,
inaenda katika matendo ya ukarimu na ya kusaidia na ya haki
charity, justice, and generosity.
na ya ukarimu.
This is what truly pleases God.
Haya ndiyo kwa kweli yanamfurahisha Mungu.
Amen. Once again, I put a disclaimer, ladies and gentlemen.
Amen. Mara nyingine tena naweka hii.
I am not here to undermine anything called fasting.
Mimi siko hapa kudunisha lolote linaloitwa kufunga.
Praise the Lord. But I'm reminding us of the kind of fast that God wants us to have.
Amen. Lakini nawakumbusha tu aina ya fungo ambalo Mungu anatamani.
Amen.
Amen.
God wants us to pay attention to the justice There are people who are being harassed.
Mungu anataka tutilie mkazo Katika ile uhaki. Kuna watu wanasumbuliwa.
The Bible says that when Jesus looked at the multitudes,
Na Biblia inasema Yesu alipoangalia umati, aliona wamepigwa, aliona wamechanganyikiwa,
he saw them harassed. He saw them confused. They're like a sheep without a shepherd.
ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
Hallelujah. And then he said, the harvest is so plenty, but the laborers are few.
Amen. Na akasema mavuno ni mengi sana, lakini watendakazi ni wachache.
Let's ask the Lord of the harvest to send the laborers in his field.
Wacha tumuulize Bwana wa mavuno atume watendakazi katika shamba lake.
Amen.
Amen.
Sometimes we confine that scripture
Wakati mwingine tunaweka ili andiko
to only preaching at the crusade ground.
kutuhubiri tu kwenye mikutano ya hadhara.
We confine that scripture to raising up disciples who can go and preach the gospel.
Tunaweka tu andiko hili kuinua wafanyikazi ambao wanaweza enda kuhubiri Injili.
But that scripture helps us a great deal.
Lakini andiko lile linatusaidia pakubwa.
Amen.
Amen.
It helps us to address the issue of justice in our community.
Linatusaidia kushughulikia swala la haki miongoni mwetu,
There are people who are voiceless.
kwa watu ambao wana sauti.
Amen.
Amen.
They are being oppressed, but they cannot be able to speak out for themselves.
Wamegandamizwa na hawawezi jinenea wenyewe.
They are before the unjust judge.
Wako mbele ya hakimu mbaya.
They need somebody to come by them and support them, advocate for their freedom.
Wanahitaji mtu aje kwao na watie moyo na alilie haki yao.
Amen.
Amen.
And that's why Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me.
Ndio sababu Yesu alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nihubiri habari njema kwa watenda dhambi, niwaweke uhuru waliosetwa, nipee uhuru kwa waliofinyiliwa.
He has anointed me to preach the good news to the poor, to set the captives free, to give freedom to the oppressed. In other words, I am bringing justice to the people.
Kwa maneno mengine, naleta haki kwa watu,
My fellow born-again Christians who are here,
watu waliookoka na walio hapa.
we are living the days today where people are under oppression.
Tunaishi katika nyakati watu wamefinyiliwa,
But God wants to restore justice.
lakini Mungu anataka arejeze haki, na sisi ndio vyombo ambaye Mungu anahesabia.
And we are the vessels that God is counting on. Hallelujah. To be advocates for those who are helpless, to those who are voiceless, to those who are weak.
Amen. Tuwe waakili kwa wale ambao wajiwezi, wale ambao wana sauti, wale ambao ni wadhaifu.
Hallelujah. The Bible tells me, the Apostle Paul says, brethren, if anyone amongst you
Amen. Biblia inaniambia, Mtume Paulo anasema, wapendwa, ikiwa mmoja katikati yenu
gets a problem or sins, let those of you who are mature in the spirit help them, restore them.
anapata shida ama anatenda dhambi, wacha waliokomaa kiroho wawasaidie, awarejeshe.
Hallelujah.
Amen.
We can do the fasting.
Hatuwezi fanya kufunga, hakuna shida,
There's no problem. But it's important to attend to these details.
lakini ni ya maana tuangalie dondoo hizi.
Our fasting should be, who can I help that he can attain his justice?
Kufunga kwetu kunastahili kuwa ni nani naweza saidia ili apate haki?
Who can I help that he may reach a level of sustaining himself?
Ni nani naweza saidia ili afikie hali ya kujimudu?
Who can I help to introduce him to a place of help, of success or prosperity?
Ni nani naweza saidia nimweke katika mahali pa ufanisi?
Who can I help
Ni nani naweza saidia
to get hold of his hand over hand, to take him to a place of freedom?
nishike mkono wake nimpeleke mahali pa uhuru?
We must ask ourselves such questions.
Lazima tujiulize maswali kama haya.
That's what God is telling us in His word. His word.
Haya ndiyo Mungu anatuambia kwenye neno lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God wants us to have our hearts to be generous
Mungu anataka mioyo yetu iwe mikarimu kwa kila mmoja.
to everyone. And that's the true way of pleasing our God.
Hiyo ndio njia ya kweli ya kumfurahisha Mungu wetu.
And God implored the people of Israel
Mungu akawasihi wana wa Israeli kutafuta haki kwanza.
to seek righteousness first. Amen.
Amen.
And the only means of pleasing God, as the only means of pleasing God,
Kama njia ya pekee ya kumfurahisha Mungu.
and that will enhance doing good to others,
Na hiyo inahusiana na kutenda wema kwa wengine, kufanya yaliyo sawa na
doing right things with the right attitude, doing the right things with the right attitude
kufanya yanayostahili na mtazamo mzuri kwa utukufu wa Mungu wetu.
for the glory of our God. Amen.
Amen.
Friends, I want to bring it to your attention once again that the Jesus you have believed emphasized this point.
Rafiki, nataka nilete kwenu mara tena Yesu uliyemwamini alisisitiza hii dondoo
He said, seek ye first the kingdom of God
na akatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwanza.
and his righteousness first. Hallelujah.
Amen.
Isaiah, in his writing, he was telling the children of Israel to stand rightly with God
Isaiah katika maandishi yake alikuwa anaambia wana wa Israeli wasimame haki na Mungu
by doing what God had commanded them to do.
na kwa kufanya yale Mungu alikuwa amewaagiza wafanye.
Amen. That they may maintain the righteousness.
Amen. Ya kuwa wahifadhi ule uhaki.
Of course, for the people of Israel, it was hard
Kwa wana wa Israeli ilikuwa ngumu,
because they were depending on the law.
maana walikuwa wanalitegemea sheria.
But you and I, we are very, very blessed that we were enveloped in the righteousness of Christ.
Lakini wewe na mimi tumebarikiwa pakubwa ya kuwa tumefunikwa katika uhaki wa Kristo.
Amen. With the righteousness of Christ around us, it is very easy for us to be his ambassadors in his kingdom.
Amen. Tuna uhaki wa Kristo kando yetu, na ni rahisi sisi kuwa mabalozi wake kwenye ufalme wake.
And he commands us, as he's amplifying the message that Isaiah spoke,
Na anatuamuru na anapanua ujumbe ambaye Isaiah alituambia,
seek ye first the kingdom of God.
tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Amen. In other words, believe Jesus, follow Jesus, follow his commandments, live according to the principles of the word of God.
Amen. Kwa maneno mengine, amini Kristo, fuata Kristo, fuata amri zake, ishi kulingana na kanuni za Mungu.
Amen.
Amen.
And that is how the kingdom life will be.
Na hivyo ndivyo maisha ya kifalme yatakuwa.
Seek his righteousness.
Tafuta haki yake.
That is to say, never, never depart away from Christ Jesus.
Hiyo ndio kusema usitoke, usitoke kabisa kwa Kristo Yesu.
Because once his righteousness is removed from you,
Umuradi tu haki wake umeondolewa kwako,
the inside of you and I
ndani yako mimi na wewe ni matambara.
are just filthy rags. Amen.
Amen.
So the whole work of us rebuilding, reconstructing, hallelujah, rehabilitating, has its foundation
Kwa hivyo kazi yote ya sisi kujenga upya, tujenge upya. Amen. Na tukitengeneza katika misingi, katika msingi ya uhaki
in the righteousness and the kingdom principles.
na katika kanuni za kifalme.
Amen. We cannot do the rebuilding.
Amen. Hatuwezi jenga upya, hatuwezi fanya ukarabati, hatuwezi fanya urejesho
We cannot do the repairs. We cannot receive any restoration unless we determine to remain kingdom people,
hadi tutakapoangalia sisi kama wana wa falme
living according to the principles of the kingdom of God
katika zile kanuni za ufalme wa Mungu
and living in the righteousness of Christ.
na kuishi katika uhaki wa Kristo.
God in his word tells us that his kingdom is not just eating and drinking.
Mungu kwa neno lake anatuambia ufalme wake sio kukula na kukunywa,
It's not just eating and drinking.
sio ufalme wa kula na kunywa tu.
If that was the case, then Jesus would have not come.
Kama ingekuwa hivyo, Yesu angekuja,
Adam and Eve would have remained in their sin,
Adamu na Hawa wangebaki kwa dhambi zao, wakila na kunywa,
eating and drinking, enjoying the fruit of the garden.
wakifurahia matunda ya bustani.
But his kingdom is more than that.
Lakini ufalme wake ni zaidi ya hiyo.
The Christian kingdom
Ufalme wa Kikristo
is defined by the internal rules,
unafafanuliwa na sheria za kimilele,
biblical principles.
kanuni za kibibilia,
It's not by rules and rituals.
si katika sheria na tamaduni, sio na sherehe,
It's not by ceremonies. It's not by drinking and eating,
sio kwa ulafi tu na kula,
but by emphasizing the internal spiritual qualities.
lakini kwa kusisitiza kanuni za umilele.
Amen.
Amen.
The qualities.
Zile kanuni.
And what does that refer to?
Na hiyo inamaanisha nini?
It calls for the fruit of the Spirit in our lives.
Inaitia tunda la Roho maishani mwetu.
There is no way we can implement what is written in Isaiah 58.
Hatuwezi timiza yaliyoandikwa kwa Isaiah na matunda na kufunga kwa kweli ya kusaidia maskini
The true fasting of helping the poor unless we are bearing the fruit of the Spirit.
tusipokuwa tuko na tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Unless we bear the fruit of the Spirit.
Tusipokuwa na tunda la Roho Mtakatifu, Tusipopata zile kanuni za kiroho
Unless we get the qualities spiritual qualities that God puts in the inside of us.
ambayo Mungu anawekeza ndani mwetu.
Hallelujah. The inside outward transformation of our lives is very important.
Amen. Undani na ubadiliko wa maisha yetu ni ya maana sana.
The whole business begins with our inside.
Biashara yote inaanzia na ndani.
The transformation of our inside.
Mabadiliko yanayotoka ndani,
The transformation of our hearts.
mabadiliko ya mioyo yetu,
So that we can have this internal spiritual qualities.
ili tuwe na zile kanuni za kiroho za uzima.
Because whatever is displayed outwardly must have had its source within the internal part of a human being, and that's the heart.
Maana yote ambayo yanaonekana na nje lazima chanzo chake kinatokea ndani ambako ni moyo.
Praise the Lord.
Amen.
We are rebuilding. We are restoring.
Tunajenga upya, tunarejesha,
But it should begin with the inside.
lakini lazima ianze na ndani.
Developing the spiritual qualities within us.
Kanuni za kiroho ambazo tunahitaji.
We need to focus on the internal and external transformation.
Tunahitaji kuangalia sana mabadiliko ya ndani ndiyo yatoke nje.
That even when our internal lives are transformed,
Hata kama maisha yetu ya umilele yanabadilishwa,
we also to ensure that what we do outwardly shows a transformation.
lazima yale tunafanya nje yaonyeshe mabadiliko yetu.
And we are happy that we don't struggle with this work as long as we are born again.
Na tunafurahi. Hatutang'ang'ana na hii kazi mradi tumeokoka.
Because God has given us the helper.
Mungu ametupa msaidizi, ametupa Roho Mtakatifu.
He has given us the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
We cannot struggle doing people good.
Hatuwezi ng'ang'ana kutendea watu mambo mazuri.
Where there is the Holy Spirit of God, He will always help us.
Roho Mtakatifu yuko wapi? Daima atatusaidia, atanena nasi, atatuongoza.
He will always speak to us. He will always lead us. Amen.
Amen.
Our friends, the Israelites, might have suffered with this for a long time, because not many of them were walking in the Spirit.
Marafiki zetu wa Israeli labda waling'ang'ana kwa muda mrefu, maana hawakuwa wanatembea ndani ya Roho.
But you and I, the church of today, we have the Holy Spirit.
Lakini wewe na mimi, kanisa la leo, tuko na Roho Mtakatifu.
Amen. Who will help us, who will show us the way, who will guide us.
Amen. Ambaye atatusaidia, atatuonyesha njia, atatuelekeza.
That even when we are fasting and praying, He will convict us and remind us of the word.
Hata tunapofunga na kuomba, atatushawishi na kutukumbusha neno.
Amen.
Amen.
And He helps us to bear the fruit of the Spirit in us.
Na anatusaidia tuwe na tunda la Roho Mtakatifu.
And that one becomes an everlasting, everlasting facilitation,
Na hiyo inakuwa na inatusaidia kwa umilele wetu.
spiritual facilitation
Inatusaidia katika maisha yetu ya kiroho,
for us to reach out to our brothers and sisters with stretched hands of help.
ili tufikie ndugu zetu na dada zetu na mikono iliyonyoshwa ya kusaidia.
Amen.
Amen.
Because on our own, it can be very difficult.
Maana kivyetu inaweza kuwa ngumu.
What does the Holy Spirit do in our lives in order to have these qualities?
Roho Mtakatifu anafanya nini ndani ya maisha yetu ili tuwe na kanuni hizi?
Let's read 2 Peter chapter 1
Acha tusome Petro wa pili 1
and begin from verse 5
na tuanze mstari wa 5
to verse 9.
mpaka 9.
2 Peter.
Petro wa pili 1.
But also for this very reason,
Kwa sababu hii saa hasa jitahidini sana
giving all diligence, add to your faith virtue,
katika imani yenu kuongeza wema, na katika wema maarifa,
to virtue knowledge, to knowledge self-control,
katika maarifa yenu kiasi,
to self-control perseverance, to perseverance godliness,
katika kiasi saburi, katika saburi utauwa,
to godliness brotherly kindness,
katika utauwa wenu upendo wa kindugu,
and to brotherly kindness love.
katika upendano wa kindugu upendo.
For if these things are yours and abound,
Kwa maana haya yakiwa ndani yenu kwa wingi na kuzidi kuongezeka, yanafanywa kuwa wenye bidii na wenye kuzaa matunda
you'll be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ.
katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Verse 9.
Mstari wa 9.
For he who lacks these things,
Lakini mtu yeyote asipokuwa na mambo haya haoni mbali,
he is short-sighted, even to blindness,
pia ni kipofu,
and had forgotten that he was cleansed from his old sins.
naye amesahau kule Kutakaswa kwa dhambi zake za zamani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It appears that the days of Isaiah,
Inaonekana katika nyakati za Isaia
some of the people lacked these qualities.
watu walikosa kanuni hizi.
That even when they were fasting and praying, God was seeing a barren group of people,
Na wakati walifunga na kuomba, Mungu alikuwa anaona watu tasa tu, watu wasiozaa, watu wasiokuwa na matunda.
unproductive, unfruitful. Amen.
Amen.
But for you and I, Jesus came for that reason, that we shall be productive, we shall be fruitful.
Lakini kwako wewe na mimi, Yesu alikuja kwa sababu hii ya kuwa tutazalisha, tutakuwa na matunda.
Hallelujah.
Amen.
That we shall have love, self-control.
Tutakuwa na upendo na kiasi, tutavumilia, haijalishi nini inafanyika.
We shall persevere. It doesn't matter what happens. And even as we do that, we get the opportunity to serve God's people.
Na tunapofanya vile, tunapata fursa kuwatumikia watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
So the Holy Spirit produces those internal qualities in us
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatuletea hizi vitu ndani mwetu.
so that our work of rebuilding,
Kwa hivyo kazi yetu ya kujenga upya, kazi ya kurejesha,
the work of restoration, the work of compassion is done so easily.
kazi ya ukarimu, na inafanyika tu kwa urahisi,
Because the resources, we have them.
maana rasilimali tuko nazo, vitu vya kutumia tuko navyo.
The things to use are available. For the Bible says,
Biblia inasema
the earth and its fullness
nchi na vitu vilivyomo ni vya Bwana.
belongs to the Lord. In other words, you and I cannot lack the things to share with the people.
Kwa maneno mengine, wewe na mimi hatuwezi kosa vitu vya kushiriki na watu.
You talk about knowledge and wisdom.
Unaongea kuhusu hekima na maarifa, ametupa,
He has given them to us. But we need these qualities in us so that it can be the driving force and an everlasting facilitation, which is so spiritual.
lakini tunahitaji hivi vitu ndani mwetu ili vituendeshe na vitusaidie kimilele, ambayo ni vya kiroho, vinatusaidia
It can enable us go out and do what God has commanded us to do.
kutoka nje na kufanya kile Mungu ametuamuru tufanye.
Ladies and gentlemen, I'm blessed that I'm speaking in the church where the bishop and his wife and the men of you are doing these things.
Mabibi na mabwana, na nimebarikiwa na nena kwa kanisa, mahali ambapo askofu na mke wake na wengi wenu mnafanya haya mambo, mko na hizi kanuni.
You have these qualities. The orphans have been helped.
Mayatima wamesaidiwa, wajane wanapewa msaada, wale wa maskini wanasaidiwa, na injili inahubiriwa.
The widows are being supported. The poor are being empowered. The gospel is being preached. But God demands us to go to another level.
Lakini Mungu anataka tuende kiwango kingine, kuinuka kwa kiwango kingine.
To rise to another level. Amen. We can fly because of these qualities and reach out to the unreached places.
Amen. Tunaweza paa kwa sababu ya hizi kanuni na tufike mahali kwingine.
Amen. That we shall minister justice to many people around the world.
Amen. Na tutahudumu haki kwa watu wengi ulimwenguni kote.
It's not a time of being contented with what we have done in the past.
Sio muda wa kuridhika na yale tumefanya.
It's not a time of saying we have reached.
Sio muda wa kusema tumefika.
It's not a time of saying we are beautified and it's enough.
Si muda wa kusema tumewasha moto na inatosha.
It's not enough to count the thousands and the hundreds we have helped.
Haitoshi kuhesabu mamia na maelfu tumesaidia,
But let's think we have almost done nothing.
lakini tuwahesabu ni kama hatujafanya kitu, na turuhusu Mungu afungue kurasa ndani ya maisha yetu.
And allow God to open a new chapter in our lives. Hallelujah. That the glory of this temple, the latter glory of this temple, the latter ministry of this church, the latter ministry of you, the servant of God, will be at a higher level.
Amen. Ya kuwa utukufu wa hekalu hili, utukufu wa hekalu hili, huduma ya kanisa hili, wewe mtumishi wa Mungu utakuwa katika kiwango cha juu.
Amen. That we shall reveal God's glory
Amen. Tutaonyesha utukufu wa Mungu katika viwango vipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
at a new dimension in the name of Jesus. In the name of Jesus. Friends, this calls for unity amidst us.
Marafiki, hii inataka umoja, inaitia umoja katika wahuduma, inaitia umoja.
It calls for unity. We should not allow any divisions.
Tusiruhusu mgawanyiko wowote,
We should not allow discords and separations.
tusiruhusu kutengwa kokote kwa kimwili.
But let's embrace the unity of the Spirit
Wacha tukumbatie umoja wa kiroho kupitia ile amani.
through the bond of peace. Building cannot be done by one individual.
Kazi hii haiwezi fanywa na mtu mmoja.
Even when you are an engineer, you need the potters, you need the masons, you need the architects to draw the plans, you need the structural engineers.
Hata kama wewe ni mhandisi, wewe unahitaji wengine, unahitaji wengine, unahitaji wachoraji wa kuchore, wewe unahitaji wale wengine.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I moved close to an engineer, Pastor Rogers is a certified engineer.
Mchungaji Rogers amehitimu katika uhandisi.
But when we are setting our building, I was surprised he had even to get a different engineer to come and work with him.
Lakini wakati nashangaa sana aliita mwenzake ili amsaidie.
Praise the Lord.
Amen.
The rebuilding, the reconstruction needs us as a team.
Kujenga upya, kujenga tena inahitaji kikundi.
We should not lose our Christian values.
Tusipoteze kanuni zetu za Kikristo.
And one of them is teamwork.
Na mojawapo ni kufanya kazi pamoja.
And you cannot have teamwork if you are full of discord and disunity.
Hatuwezi fanya kazi pamoja ikiwa tumetengana na hatuelewani.
As a ministry, as sons and daughters, we need to remain one because rebuilding is not simple.
Kama huduma, kama wana na mabinti, lazima tubaki tukiwa wamoja. Maana kujenga upya si rahisi.
That's why it calls for the fivefold ministry.
Ndio sababu inahitaji huduma tano.
There are those who are called to be apostles, those who are called to be prophets.
Kuna wengine watakuwa mitume, kuna wengine ni manabii,
There are some who are called to be evangelists.
kuna wengine ni wainjilisti,
There are some who have been called to be pastors.
kuna wengine wameitwa kuwa wachungaji,
There are some who have been called, teachers.
kuna wengine wameitwa kuwa walimu,
There are some who have been called to be singers.
kuna wengine wameitwa kuwa waimbaji,
There are those who have been given extra grace to give
kuna wengine wamepewa neema kubwa ya kutoa na waungane na huduma.
and support the ministry. And God is using all of us as living stones to build a dwelling place for himself.
Na Mungu akitutumia sote kama mawe yanayoishi kujenga kwa ajili yake.
Each one of us is a living stone that matters so much.
Kila mmoja wetu yeye ni jiwe linaloishi, na hiyo inajalisha sana.
Hallelujah. It may be a small stone, but it will cover a small gap on the building.
Amen. Inaweza kuwa ni jiwe dogo, lakini itafunika pengo dogo.
Therefore, don't ignore it.
Kwa hivyo usipuuze, usidharau.
Don't despise it. Unity is very important because we are rebuilding, because we are raising in the faith.
Umoja ni wa maana sana, maana tunajenga upya, maana tunainua
Economically, we are to rise, but you cannot do it as one person.
kifedha, tunainuka, lakini huwezi fanya kama mtu mmoja.
Hallelujah.
Amen.
That's why the presidents talk about the East African, Cooperation.
Ndio sababu marais walinena ushirika wa mataifa ya Afrika Mashariki.
This African Cooperation, the East African Community.
Afrika Mashariki ushirika, Afrika Mashariki jamii.
It doesn't matter whether Uganda is poorer than Kenya, but Kenya needs Uganda.
Haijalishi kama Uganda ni maskini kuliko Kenya, lakini Kenya inahitaji Uganda
Hallelujah. And Uganda needs Kenya.
na Uganda inahitaji Kenya.
It doesn't matter how big Bishop Eric Mudenyo is.
Haijalishi Askofu Eric Mudenyo ni mkubwa kiwango gani, anahitaji Nelson Wesamoyo, na Nelson pia anamhitaji ili tujenge.
He needs Nelson Wesamoyo. And Nelson needs him as well. So that we can build. You cannot build on your own.
Hawezi jenga kivyako.
You need the potters.
Wewe unahitaji wafinyanzi, unahitaji wa kuleta maji, unahitaji wa kuleta kuni.
You need those who bring water. Hallelujah. You need those who bring food. Friends, I am careful that I don't go off the theme at all.
Marafiki, niko makini sana nisiondoke kwenye mada.
Hallelujah. I am very careful not to preach outside the theme.
Amen. Niko makini sana nisihubiri kando na mada ya mkutano huu.
The things I began with were icebreakers
Mambo niliyoanza naye yanatueleza.
and trying to build the foundation for what I'm sharing.
Najaribu kutengeneza msingi kwa yale nashiriki.
We don't preach these things for the sake of preaching, ladies and gentlemen.
Hatuhubiri tu kwa sababu ya kuhubiri, mabibi na mabwana.
The church is a very strong force.
Kanisa ni nguvu kubwa sana,
But sometimes we can act like a sleeping giant.
lakini wakati mwingine tunaonekana kama majitu dhaifu.
Hallelujah. When you find us sleeping, you don't think we can build.
Amen. Ukiona tunalala unaweza fikiria hatuwezi jenga, lakini wakati umefika,
But the time has come with all these qualities that the Holy Ghost has given us.
na kanuni hizi zote Roho Mtakatifu ametupa, tunainuka na tujenge.
We arise and build. We arise and go through restoration.
Tunainuka na tupitie urejesho.
We arise and do transformation of our communities.
Tunainuka na turejeshe katika jamii zetu.
We arise and take nations for Jesus, regardless of the age.
Tunainuka na tuchukue mataifa kwa Yesu. Haijalishi umri, vijana wadogo,
Young men and young women, the old man has come to join you.
yule mzee amekuja kuungana nanyi, na tunaweza inuka pamoja na tujenge pamoja.
That we can arise together and build together. Hallelujah. That there can be restoration.
Haleluya! Kuleta urejesho
Whatever the cankerworm had eaten, Whatever the enemy had destroyed, the time is now.
ile ambayo Wana alikula. Ile adui aliharibu. Wakati ni sasa.
With all these qualities, we are not going to be barren.
Na hizi kanuni zote hatuendi kuwa tasa, hatuendi kuwa wapofu, lakini tutainuka juu.
We are not going to be blind. But we shall rise up with the vision God has given us, with the supernatural strength and with the double strength of food and the Holy Ghost.
Tutaimvia mama Mungu ametupea na nguvu, na nguvu na maradufu, na chakula na Roho Mtakatifu.
We have double portion of power.
Tuna nguvu maradufu na nguvu ya muhogo na nguvu ya Roho Mtakatifu.
The power of cassava and the power of the Holy Ghost. Hallelujah. And never joke with the people with double power.
Amen. Usifanye mzaha na watu walio na nguvu maradufu.
And those are the Christians. They have the power of food, but they have the power of the Holy Ghost.
Wakristo wana nguvu ya chakula na wana nguvu ya Roho Mtakatifu.
They can move and do exploits in the Lord.
Tunaweza songa na tufanye malimbuko ndani ya Bwana.
I am here and saying, revive me, God.
Mimi niko hapa nasema,
Revive me, Lord.
niuishe Bwana, niuishe Bwana, nirejeshe, nijenge upya.
Revive me. Restore me. Rebuild me. Revive your church, Lord.
Uishe kanisa lako Bwana, jenga upya kanisa lako, rejesha kanisa lako,
Rebuild your church, Lord. Restore your church, Lord. Give us another chance, Lord.
tupatie tena Bwana wakati tumepoteza.
Where we have lost, Father, we can walk in the horizon of gains again.
Baba, tunaweza tena pata zile siku Bwana.
Whatever was destroyed, we stand before you that we shall see restoration in the power of the Holy Spirit.
Lolote lililoharibika, tunasimama mbele yako, tutaona urejesho kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Those who have been dwarfed, Lord, you are stretching them that they will grow up.
Wale ambao wameduaa, Mungu nawainua ya kuwa watainuka.
Those who have been stagnant, Lord, you are moving them into our horizon of success in the name of Jesus.
Wale ambao wamekwama, Mungu nawasongesha katika ufanisi kwa jina la Yesu.
Those who were confused, you are bringing the spirit of order among them.
Wale waliochanganyikiwa, wewe unaleta roho ya mpangilio kwa jina.
We shall be ordered.
Tutakuwa na mpangilio, tutakuwa na mpangilio maishani mwetu kwa jina la Yesu.
We shall be organized in the name of Jesus. And we shall take nations up for Jesus.
Tutachukua mataifa kwa Yesu.
This is a new chapter.
Hii ni kurasa mpya.
This is a new chapter of men and women who are full of sensitivity to the Holy Ghost.
Huu ni kurasa mpya ya wanaume na wanawake ambao ni makini sana kiroho,
And we are saying, yes, Lord, to whatever you tell us.
na tunasema ndiyo Bwana kwa lolote unatuambia.
Brothers and sisters, it is our obligation to ensure that we walk in the unity so that we can build well.
Mandugu na wadada, ni kazi yetu, tutahakikisha tunatembea kwa umoja ili tujenge vizuri.
The psalmist writes in Psalms 133,
Mzaburi anasema, Zaburi 133
it brings out the picture of unity very well.
inaleta ule umoja vizuri,
It pleases God when we are united and building together.
inafurahisha Mungu wakati tuko pamoja na tunajenga pamoja.
God is pleased.
Mungu anafurahia, kanisa linajaa furaha.
The church is full of happiness. Not only that, but we are renewed in the priestly anointing.
Sio hiyo tu, na tunauishwa katika ukuhani wetu
Like the anointing that was upon this man called Aaron.
na upako uliokuwa kwa huyu mtu anaitwa Haruni.
He was a chief priest.
Yeye alikuwa kuhani mkuu.
Hallelujah. The Lord renews us.
Amen. Bwana anatuuisha
The anointing upon our lives is being restored by God himself.
na upako juu ya maisha yetu unarejeshwa na Mungu mwenyewe.
Not only that, but it's like water
Sio tu hiyo, lakini ni kama maji kule mlimani, na inanena kuhusu uzima.
on the mountain. It speaks about life. There will be life again in the church.
Kutakuwa na uzima tena kanisani, kutakuwa na uzima katika miji yetu, kutakuwa na uzima kwa familia zetu.
There will be life in our communities again. There will be life in our families. Gone are the days when the Christians were lifeless.
Siku zimepita wakati wa Kristo hawakuwa na uhai,
But as we build, as God builds us, we see life.
na Mungu anapotujenga tunaona uhai, maana maji ni uhai.
Because water is life. Water sometimes symbolizes the Holy Ghost.
Maji saa ingine inawakilisha Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will revive us again.
Roho Mtakatifu atatuongoza tena.
Not only that, but the psalmist tells us, there God commands a blessing.
Sio hiyo tu, lakini mzaburi anatuambia pale Mungu anaamuru baraka.
Oh my God.
E Mungu wangu, baraka, baraka juu ya baraka, baraka juu ya baraka, kanisani, familiani kwetu, kwa jina la Yesu.
Blessings upon blessings. Blessings upon blessings in the church, in our families, in the name of Jesus. Friends, I feel the fire of revival in this place. I feel the fire of revival
Uvivio utawaka mahala, na hisi moto wa uvivio mahali hapa, mabibi na mabwana.
in this place, ladies and gentlemen. Hallelujah.
Amen.
The Bible tells us that there God commands a blessing and a life everlasting.
Biblia inatuambia Mungu anaamuru baraka na uzima teletele.
Life evermore.
Uzima teletele.
I am longing for longevity of life.
Natamani ule uzima.
At 60, I'm just beginning a new chapter.
Na katika miaka 60 naanza kurasa mpya.
Hallelujah. Because I'm to live longer than this.
Na nataka niishi zaidi ya hii.
Because God says so.
Maana Mungu anasema vile.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Friends, this platform is very sweet.
Marafiki, jukwaa hili ni tamu sana.
But I want to say this, brothers and sisters.
Lakini nataka kusema hii ndugu na dada.
Let us apply the word.
Wacha tuweke neno kwa matendo.
God is not interested in us only speaking the scriptures,
Mungu hafurahishi tu na sisi kunena maandiko tu,
but he's interested in us living the word.
lakini anataka tuishi hili neno.
That our lives are saturated with the word.
Maisha yetu yajazwe na neno.
Our laughter reveals the word.
Kicheko chetu kiwe neno.
Our walk reveals the word.
Kutembea kwetu kutumie neno.
Hallelujah. By so doing, we shall be rebuilt.
Hallelujah. Tukifanya hivyo tutajenga upya.
Because the Bible says, we are the light of the earth.
Biblia inasema sisi ndio nuru ya ulimwengu.
Amen.
Amen.
We shine like stars in this crooked and perverse generation.
Tunang'aa kama nyota katika kizazi kilichopotea.
God is well able to help us.
Mungu anaweza kutusaidia.
Somebody stand on your feet and we pray.
Mtu asimame kwa miguu yake na tuombe.
Oh, praise the Lord. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe. Asante Yesu.
Somebody lift up your voice and appreciate the Lord
Mtu ainue sauti yake na amshukuru Mungu
for the way he has spoken to us.
kwa jinsi amenena nasi.
Thank you, Jesus. Somebody go ahead, brothers and sisters.
Mtu aende mbele na kumshukuru Mungu kwa jinsi amenena nasi.
Ask the Lord to rebuild us.
Uliza Bwana ajenge upya.
Rebuild us.
Atujenge upya.
As the one on PowerPoint brings me Isaiah 58 and verse 12.
Kama vile tunaambiwa katika Isaiah 58:12.
As we pray through that portion of scripture,
Unapoomba kupitia andiko hili,
we have been called to be rebuilders, repairers of the breach.
tumeitwa tuwe wajenzi wapya na tukarabati
Whatever has gone crooked, we are the people to put it straight.
yeyote ambayo imeenda kombo. Sisi ndio watu ambao tunanyosha.
Not.